Wenyewe kwa wenyewe. Kama huna kompyuta au kama una kompyuta ni vizuri zaidi, ila leo tupo kwa ajili ya wenzetu, wewe na mimi ambao tunatumia simu. Kwa cha kufanya ni hivi, ingia sehemu moja inaitwa katika browser yako au kama una Opera Mini au kama nini, kuna application fulani inaitwa PicsArt Studio. Hii application ya PicsArt Studio kazi yake ndio hiyo kutengeneza logo, ambao application yenyewe ni hii hapa. Umeona hii ndio application ambayo tutakwenda kwa ajili ya kutumia logo yetu. Okay? So hii sasa unaipata vipi? Hii haipo Play Store. Hii application hii haipo Play Store. Hii application bwana inapatikana sehemu fulani, sehemu kama mfano kama una Chrome hapa, hii unaweza tukaitumia, au kama una Google hii hapa, hii pia tunaweza tukaitumia, au kama pia una browser yoyote hii hapa pia unaweza ukaitumia. So tuitumie hii hapa. Ili hapa nakwenda kufundisha jinsi gani ya kuidownload au wapi inapopatikana. I'm sorry. Cha kwanza kabisa unaandika www.google.com. Ile application ndio inapopatikana Google, unaweza ka download kupitia Google. Okay, hapo tushaandika www.google.com. Tunakwenda kuisubiri Google yetu iweze kufunguka. Samahani. Google yetu ndio hii hapa imefunguka. Uwanja wa kusearch vitu ndio hapa umefunguka. Unachotaka kufanya ni kuandika download PicsArt. Umeona? Unaminya cha kusearch hapo PicsArt. Inakuja kama hivi. Ikishakuja kama hivi, unaingia labda tuseme hapa andika PicsArt for Android. Usiingie hapa kwenye hii Play Store. Yaani usiingie kwenye hii Play Store kabisa, ni ngoja. Usiingie hapa, usiingie hapa, hapo hautaki kuingia. Twende tuweze tukaingia hapa. Hapa. Haya, tunapaminya hapa ili tuweze kwenda kuidownload ile nani PicsArt yetu. Baada ya hapo kishafunguka kama hii PicsArt yetu yenyewe ndio hii hapa iliyofunguka. Cha kufanya ni kuminya ile neno download. I'm sorry. Ukishaminya, ukishatoka hivi, tunakwenda ku download. Kwa download yetu ndio hii hapa, tunaiminya. Tukishaiminya ina download. Baada ya kuidownload, inakuja kama hapa, inafunguka kama hivi PicsArt yetu ambayo ndio imekuja kama hapa kwenye screen yetu. Ila kama itakuwa ina tatizo, labda umeshindwa jinsi ushai download sasa unaona mbona haiji, nitakuelekeza sehemu gani uende. Kwa mfano kama haiji, unaweza ukaenda hapa, wao wenyewe atakuelekeza uende kwenye source. Kama umedownload kitu kimeshindikana, nitakuelekeza jinsi gani ya kufanya, au nipigie namba yangu ya simu, nitaiacha baada ya video hii nikuelekeze jinsi gani kama itasumbua. Lakini ukisha download inakuja kama hivi. Baada hapo tunai open channel yetu. Oh, I'm sorry, tunaifungua nini app yetu ya kwenda. Hii kazi yake ni kwenda kuitengeneza logo ambayo tunayotaka. Haya, ikishafunguka logo kama hivi, sometime inataka Facebook ujaze, inataka nini. Sasa kwa njia rahisi i connect na Facebook hapa, i connect na Facebook. Kwa baada ya kuconnect na Facebook, hapa tunaenda kuchukua zoezi la kwenda kuiconnect na Facebook. Hii application ni nzuri sana. Hii application inakusaidia kama unataka uedit hata picha iwe mfumo wa location. Yaani kama umepiga picha kwenye simu unataka iwe kama location, mtu akiona da imenanili. Kwa hapa tunakwenda kunanili kwenda kufungua kwa kutumia nanili, kwa kutumia Facebook. Na password zetu tunazoweka pale.
Photos, tunaingia hapo, itafunguka kama hivi. Baada ya kufunguka kama hivi, picha zako zitafunguka and then tutoka hapo funguka. Kwa hivyo hii hapa, hii kazi yake ndio hiyo, kutengeneza logo, yani kitu ambacho na design kiwe peke yake, ukiweka sehemu kinakaa kwenye video. Hii ndio background hiyo. Usiweke picha. Baada ya tunaifungua hii hapa, tukishaifungua tunaifuata tena ilipo ambapo wametuletea tena hii hapa hii, tunaenda tena tunaifungua. Okay, tukisha tunaifungua hii hapa kwa ajili ya kwenda kutengeneza logo yetu. Aya, ikishafunguka hii hapa, unatakiwa ubuni sasa channel yangu mimi nitaihitaji. Umeona? Channel yangu labda mimi nataka niite labda tuseme labda wa kutupia. Sasa kutupia nitaweka style gani? Hapa ni kwenda kutengeneza kitu fulani. Hizi hii umeona, hizi ni hapa ambazo nini tools ambazo utakazozitumia kwa ajili za kuandika au kufanyaje. Kwa ajili ya kwa kutumia logo tutaenda kutengeneza vipande vipande ili tuweze kutia katika logo yetu. Sasa cha kufanya ni hivi, tunaenda hapa walipoandika picha hapa photo add, hapa kwenye hii photo add. Tukishaenda kwenye photo add pale tuna add photo. Lengo la ku add photo ni kutafuta kipande chenye rangi, kwa mfano kama vile TV sio na rangi rangi za kijani nini. Kwa hiyo sisi lengo letu hapa ni kwenda kutafuta kipande cha kijani. Okay, wow, tumepata kitu kipande chekundu, tunachukua kipande kimoja chekundu hapa. Baada ya hapo unaminya add one kwenye hii add one hapa. Hii hapa add one. Yes. Umeona? Baada ya tushapata kipande chekundu hicho, tuna kidesign kikae style gani? Aidha kikae hivi. Umeona? Aidha kiwe kipana kidogo, kiwe hapa labda iwe hivi, au kirefushe hivi kidogo, ngoja tukirefushe. Lengo tunatengeneza hivi, umeona? Umeona? Tunaweka tiki, tunaminya tiki kwa maana kipande chetu kiweze kukaa. Baada hapo tunaenda kwenye add photo tena, tunatafuta kipande kingine labda cheupe hapa, kipande cheupe. Umeona? Kwa kweli kaa kipicha tunatafuta rangi, tunaichukua rangi yetu nyeupe, tunaenda tunaidesign. Sasa rangi yetu nyeupe ikae wapi? Ikae hapa. Umeona? Labda mfano ikae hapa. Shaelewa hiyo. Haya, baada ya hapo hii rangi nyeupe labda hatutaki ikae box, ikae ni fulani, ikae aina gani? Tunakuja hapa kwenye shape. Hii shape hii labda tutakuwa hiyo ni kuonyesha. Tunakuja kwenye shape hii ambayo hii shape hii kazi yake ni una shape kipande chako, iza kiwe hivi kiwe hivi. Utatafuta kipande cha aina yoyote hapa, labda tumeassume tumepata kipande cha apple. Tunakichukua kipande chetu cha apple, tuna save hapa, tunaminya save, tunakuja apple tuna design pa, umeona inafunguka kama hivi, si ndivyo? Apple yetu umeona. Baada ya hapo tunamenya tiki, umeona inakuwa apple. Kwa hiyo sasa kama unataka uandike jina au tuko tunaweka kama mbwembwe fulani hivi. Kwa hiyo tunakuja hapa labda tuandike jina sasa la channel, si ndivyo? Kwa mfano vile ITV zile I L C nini, tunakuja hapa walivyoandika text, tunaandika hapa text yetu, labda tunataka tuandike nini, labda Apple TV, Apple, tunataka tuandike Apple TV, labda channel yetu iitwe Apple TV. Tunamenya tiki Apple. Sasa Apple yetu imekuja rangi nyeupe, tunaibadilishaje? Si ndivyo? Oh, I'm sorry, kuna kitu kimejisave, kuna kitu kimejiminya hapa.
Kwa tunarudia tena, tunakuja tena kwenye text. Samani ile Apple ilijiandika hivi kwa haina shida. Na tunarudi tena kuandika Apple. Tunaminya tiki. Jitahidi kabla hujabadilisha rangi isijiminya. Sasa simu imejiminya. Tatizo hatujajua tatizo lilikuwa ni nini tu. Kwa baada ya kuandika Apple, sasa hiyo Apple unaibadilishaje rangi? Kwa sababu ina rangi nyeupe. Unakuja hapa kwenye color. Ngoja nikuonyeshe kwenye color wapi? Hapa kwenye color. Hapa kwenye color hapa. Unakuja hapa kwenye color. Tunatafuta color rangi, labda rangi iwe nyekundu kwa sababu ya kile kimstari cha picha nyekundu kile. Tunabadilisha rangi inakuwa hivi. Umeona Apple tunaweka labda hapa Apple. Alafu tunaminya tiki juu. Umeona? Baada ya kuminya tiki hapa juu, sasa tunataka tuandike TV. Tunaenda hapa hapa kwenye text. Tunataka tuandike neno TV. TV, TV. Tunaminya tiki. Baada ya kuminya tiki, haya TV rangi. Tunaenda kuibadilisha rangi. Tunatafuta rangi gani hapa tuiweke? Tunatafuta rangi yoyote, hata blue. Sasa kuna style ambayo unaweza hii TV hutaki ikae hivi style, unataka ikae labda kimicharazo. Unaminya hii hapa font. Hapa alivyoandika font hichi kidude, ngoja nikuonyeshe. Hichi hapa font, unapaminya hapo. Tukishapaminya hapa, hapa kazi yake ni kubadilisha muundo wa mkolezo, labda unataka ilale TV ifanyaje, vyote tunavyotaka wewe. Tunafuta pa kizuri na vipi, ilokaa kimcharazo kidogo au ilokaa vizuri. Labda mimi nimepata hii, nimeipenda hii, unaandika unaiweka hapa. Hii hapo sasa unaishusha kidogo inakuwa Apple TV, si ndivyo? Nazidisha kidogo ili mtaona kwamba hii ni TV. Umeona? Baada ya hapo umeshapata Apple TV, unaminya pale, unaminya tiki. Ukishaminya tiki, unaminya kwenye huu mshale huu hapa, ngoja nikuonyeshe. Huu mshale ndo kazi yetu, unaenda kutusaidia kwenda kusave kitu chetu, kwa sababu hapa kazi yetu itakuwa imekamilika. Kwa hiyo unaminya hichi kimshale. Tukishaminya hichi kimshale, sasa amekuja tangazo, matangazo unaminya X tunatoa. Tumenya kimshale chetu kwa ajili ya kwenda kuisave. Unaminya neno skip, inatokea kama hivi, unaminya save, unaminya save ya chini hiyo huko chini, una save, kitu kinakuwa kimekamilika. Unatoka hapo kwenye application hiyo, unaenda kwenye picha zako, inaingia kwenye picha. Umeona? Ikishaingia kwenye picha, unaenda unakuta Apple yetu ambayo tulio design. Kwa kuwa rangi kule nyeupe nyuma background, ndio maana Apple imetokea hivi. Lakini unaweza hii hapo, ule ukungu mweupe wa nyuma sio picha. Ule ni kitu kimewekwa ambayo ukiweka kwenye video inakaa Apple kama Apple. Ngoja nikupe mfano. Tunaingia kwenye app yoyote hapa ya kuedit video. Nitakuelekeza jinsi ya kuedit video kupitia app. Tunaingia katika hii app ya KineMaster, au kama una app yoyote InShot, kwa ajili ya kwenda kuitumia sasa ile logo au kwenda kuiweka kwenye ile logo yetu ile tulio design Pica Studio. Tunaingia hapa kwenye hii programu, nitakuja kufundisha jinsi gani ya kuidownload na jinsi gani ya matumizi ya hii KineMaster. Kwa hakikisha una subscribe, utapata vingi zaidi kwa kutumia simu yako tu. Naomba kaenda wedede. Haya, tunakwenda, nia yetu ni tuiweke ile nini logo yetu. Tunachukua labda hii hapa video moja tu.
Sorry, simu kidogo, lakini lengo hapa baada ya kuichukua tushaisave, sasa itatumikaje? Tunakuja tunaichukua hapa, tunaitia hii video, lengo kuiweka kama vile sasa ITV au Channel 10 au watu gani wanavyoiweka katika nali zao. Tunaminya tiki hapa ili tuone tuweze kuiweka ile nani yetu. Video yetu ndio hii hapa, tunaminya layer, lengo kwenda kuiweka ile picha yetu, tunaminya sehemu ya picha. Tunakuja hapa kwenye PicsArt, tumeiona apple yetu, tunachukua hii apple yetu, umeona ilivyotokeza pale mbele, ilitokeza nyeupe, hapa imejitokeza nyeusi, si ndivyo? Tunachukua apple yetu, tunaminya tiki, apple yetu hii hapa, umeona inavyohama kiepo chetu kile pale, tunaenda tunaiweka kwa mfano hapa, tumeona Apple TV, labda niweke hapa ili uweze kuiona. Umeona Apple TV, labda mfano tunaiweka hapa Apple TV, si ndivyo? Umeona umeweka Apple TV pale, ngoma yetu ile pap pap, unaizidisha tu. Aidha kama program ina mambo mengi sana, kama unataka itokee hivi au ikae tu hapa hapa kwenye Apple TV iwe na staili yake, aidha iwe inawakawaka hivi au iwe hivi. Umeona kwa mfano ukiplay video mtu akiwa anaongea, mfano mtu anaongea hapo, umeona hivyo hivyo na nini, lakini Apple yetu imeganda pale, umeona.
Mission. Naona mheshimiwa kwa mbali anazuruzuru maduka, sijajua kuna jambo gani linaloendelea, labda tunaposogea karibu.
Kwa ni hivyo mpenzi mtazamaji, naamini utakuwa umejifunza jinsi ya kutengeneza logo na utaitumia katika video zako. Nakushukuru sana kwa kuchukua muda wako mfupi walau kwa dakika hizi chache, na umeweza kupata kitu. Unaweza ukafundisha watu pia, na pia unaweza ukapata pesa pia kwa kutumia hii logo. Watu ambao hawajui unaweza ukapiga pesa au ukawafundisha. Kwa kuwa mimi nimekufundisha na wewe sio mbaya ukafundisha wengine, na pia kama unataka jirani yako pia aweze kujua, minya link, minya share hapo and then share hii linki kwa marafiki zako wa WhatsApp, wa Facebook, wa watu wote wa karibu, na pia.